Na tukiachana na hayo, tuangazie taarifa nyingine kutoka Mlima Elgon ambapo mshukiwa mmoja muuzaji wa bangi amekamatwa na maafisa wa Nyumba Kumi kwa ushirikiano na afisi ya chifu wa kata ya Chesikaki kwenye msako wa kupambana na pombe haramu na mihadarati eneo hilo. Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Kulingana na chifu wa kata ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon Maurice Wetala, mwanaume huyo anaaminika kuwa miongoni mwa kundi la watu ambao wamekuwa wakiendesha biashara ya uuzaji bangi eneo hilo kwa muda mrefu, huku familia nyingi zikiharibika kutokana na uraibu wa pombe na mihadarati.
Tukapata pombe takriban lita 200 na bangi kilo 10. Watu wenye wanahusika tumejaribu kuwatafuta kwa muda, lakini tumepata leo muhusika ambaye tunatumai kwamba atafikishwa kotini kwa ajili ya kujibu mashtaka dhidi ya madhara ambayo amefanya kwa ajili ya jamii yetu.
Kwa upande wake naibu chifu wa kata ndogo ya Chemondi Martin Naibei akiwataka wananchi kukumbatia elimu ya wanao, akihoji kuwa mazingira ambayo wazazi ambao wamejiingiza kwenye uraibu huo hayaruhusu watoto kuendeleza masomo yao.
Nahimiza jamii kwa ujumla, wacha tukumbatie masomo kwa watoto wetu, kwa sababu mihadarati mingi inaathiri masomo kwa watoto wetu, na pia ukienda mijizo kweli mazingira yamo chafu, mazingira ni chafu, hata iwaruhusu wale wanafunzi waendelee na masomo yao.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.